Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Awali ya yote, Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema Tanzania hususan kupitia Wizara ya Fedha haijawahi kuja hapa na bajeti au maandishi kwenye bajeti tukalaumu, tukaiona labda kwamba ina mapungufu, ni mbaya. Maandishi yanapokuja yanakuwa ni mazuri, yanalenga vizuri, lakini tatizo linakuja kwenye utekelezaji wa maandiko yetu. Kwa nini? Mheshimiwa Spika, hata mwaka jana ilikuja hapa bajeti tukaisifu, tukaipigia sana makofi, tukairembaremba, tukaizungumza vizuri, lakini tulipoenda kwenye utekelezaji sasa tukaacha yale ambayo tumeyazungumza hapa na badala yake tukavamia mambo mengine tukayatekeleza bila hata utaratibu mzuri kufuatwa, bila hata kuangalia hasa nini tunakihitaji. Na ndio maana hata kwenye bajeti za wizara mwaka huu tumeona maneno mengi yamezungumzwa na waheshimiwa wabunge. Wengine wameita kwamba bajeti zinakuwa ni bajeti za vitu badala ya bajeti ya watu. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, tumesema kwamba bajeti yetu imezungumza uchumi umepanda kwa asilimia 7.2, lakini kelele za umaskini Tanzania zimezidi, kwamba Watanzania wameendelea kuwa maskini. Watanzania wameendelea kupiga kelele kwa utaratibu wa kodi ambazo zinawaumiza. Mheshimiwa, hili linawakwaza Watanzania na linawaweka katika kipindi kigumu na linawaendelea kuwaweka katika mazingira magumu ya maisha. Sasa tunataka kuona kwamba uchumi, tukiambiwa uchumi umepanda, basi tunataka tuone kwamba sasa umaskini kwa Watanzania na huo umepungua. Sio kwamba tunaambiwa hapa uchumi umepanda kwenye vitabu, lakini ukifika huko nje, mimi ningemuomba maskini Mheshimiwa Mpango hana jimbo. Jimbo lake lipo Ikulu. Lakini kama ana jimbo, tungemtaka Mheshimiwa Mpango rudi jimboni ukaangalia wananchi wa jimbo lako wanasemaje. Hapa angekuja na jibu zuri. Lakini bahati mbaya au mzuri, jimbo lake lipo nyumba kubwa, na jimbo kubwa labda umaskini haupo. Sasa hichi ni kitu ambacho kwamba kina mgharimu. Ningemwomba dada yangu pale amshauri vizuri, kwa sababu yeye ni ana jimbo pale Kondoa. Arudi jimboni, ende akaangalie reti ya umaskini, reti ya kelele za wapiga kura wake wanasemaje. Mheshimiwa Spika, ili suala la kwamba uchumi umepanda, lazima sasa uchumi huu ulenge kwa wananchi na usilenge moja kwa moja kwenye labda tunahesabu uchumi umepanda kwa sababu tumeweka mradi wa ujenzi wa reli, kwa sababu tumeweka mradi wa ujenzi wa flyover, kwa sababu huo uchumi haujagusa moja kwa moja maisha ya wananchi wa Tanzania. Tunataka tuone kwamba uchumi umepanda, lakini umeenda kugusa moja kwa moja maslahi na maisha ya Watanzania yameboreka, afya na huduma za maji safi zimeboreka. Lakini leo uchumi umepanda, huduma za maji budget sufuri. Huduma za kilimo ambao ndio kilimo tu, kila mtu ananyanyuka hapa anasifu kilimo kwamba kilimo ndio kimegusa takriban asilimia kubwa ya Watanzania, kimegusa maslahi ya Watanzania walio wengi, lakini tukienda tukisema kwamba kilimo kinatengewa bajeti ya maendeleo sufuri. Uvuvi ambao umegusa pia wananchi wengi wa Tanzania umegusa sufuri. Ndani bajeti ya maendeleo imegusa sufuri. Swala la ujenzi wa viwanda, hakuna Mtanzania yoyote ambaye anakataa dhamira ya ujenzi wa uchumi wa viwanda, lakini uchumi wetu wa viwanda ulenge pia kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na maneno na yana ukweli kwa kiasi kikubwa sana kwamba viwanda vinavyojengwa haviwalengi wananchi. Viwanda vinavyojengwa havilengi kwenye halmashauri na wilaya ambazo zimejengwa. Leo hata kiwanda chenye thamani ndogo tu kikijengwa, serikali kinaenda kinachukua maeneo yote ya viwanda, kinachukua tozo zote katika viwanda hivyo. Ni vyema Mheshimiwa Spika, nitoe ushauri tu kwamba viwanda vinavyojengwa Baadhi ya tozo katika viwanda hivyo, baadhi ya mapato katika viwanda hivyo viendelee kubaki, au tozo hizo au fedha hizo endelee kubaki kwenye halmashauri husika. Vile viwanda vingekuwa na mgawanyiko, kukawa na viwanda vyenye viwango fulani ambao vinagusa pengine ni viwanda vikubwa vikaenda moja kwa moja serikalini, lakini viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati pengine tungefikiria kuviweka pato lake tukaliacha kwenye halmashauri husika, ili wananchi wa maeneo hayo waendelee kufaidika na viwanda ambavyo vinajengwa. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye kitabu cha Mheshimiwa Mpango, kitabu changu kiko pale samani, lakini ukienda nafikiri kama sikosea ukurasa wa 16 amezungumza wazi wazi kwamba Tanzania ina wahitimu kwa mwaka inatoa wahitimu karibu 800,000. Lakini hapo hapo akazungumza kwamba ajira serikalini zinazowezekana maanake tunatarajia kuajiri watu 40,000. Sasa angalia Mheshimiwa Spika kwamba leo tuna wahitimu 800,000, lakini ajira serikali ina uwezo wa kutoa ajira 40,000. Wapi na wapi? Tuangalie Mheshimiwa Spika, watu 40,000 5%. Sasa leo tuna wahitimu 800,000, lakini tuna uwezo wa kuajiri watu 40,000. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hivi hujioni kwamba unafeli? Kama Watanzania wanaohitimu ni 800,000, hawa wengine waende wapi? Wafanye nini? Ipo haja ya sasa Wizara ya Fedha na serikali kwa jumla kukaa kutafakari hili. Mheshimiwa Mpango, umekuja hapa na bajeti yako hii kwa mbwembwe sana. Umekuja na mbwembwe nyingi, ving'ora na vitu vingine vingi. Na katika bajeti ile, Mheshimiwa Mpango, umekuja na maandiko mengi ya Biblia. Umekuja na maandiko mengi ya Yesu kasema, Yesu kasema. Mheshimiwa Mpango, hivi na wewe unataka kuwa Yesu? Au
Mheshimiwa, nadhani unakoenda sasa,
Mheshimiwa, nitakaeleza kitu tu, sina maana kwamba labda ni mazungumzo tu.
ningependa ulifute tu hilo ili.
Asante, nimefuta Mheshimiwa Spika.
Asante.
Mheshimiwa Spika, labda Mheshimiwa Waziri anajiandaa na yeye kuwa msaidizi wa kuongoza. Mimi naamini kwa maandiko aliyokuja nayo tunapata matumaini kimsingi, kwa sababu yupo mmoja katika viongozi wakubwa tu alisema anajiandaa kuwa msaidizi wa kuongoza malaika mbinguni. Sasa labda Mheshimiwa Mpango na wewe unajiandaa sasa kuwa msaidizi wake. Sasa tuone basi kama ni hivyo, kama unataka kwenda mbinguni na una ndoto ya kuwa msaidizi wa kuongoza malaika mbinguni, basi hayo uliyoyaandika yatekeleza. Yesu hakuwa bahili. Toa fedha kwenye taasisi zinazogusa watu.